Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Moja kati ya majukumu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kutatua kero pamoja na changamoto ambazo wafanyabiashara wanakutana nazo. Ndio maana tuna wanachama wengi na tunahitaji wanachama wengi sana wawepo. Kero ambazo zinahusiana na serikali huwa tunazipeleka serikalini, na kero ambazo zinahusiana na kodi tunapeleka kwenye mamlaka ya kodi, na kero zingine kadhaa. Lakini kuna kero ambazo wafanyabiashara wanakutana nazo kwenye mabenki wakiwa wanapambana kwenda kukuza biashara zao. Leo tumeziaddress zote kwa mkurugenzi wa CRDB pamoja na timu yake, na sisi tukiwa kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Na kama alivyoahidi mkurugenzi wa CRDB amesema tunatoka kwenye general tunaenda kwenye specific. That means kulikuwa kuna zile conditions kama mtu akiomba mkopo zinakuwa ngumu kwa sababu alikuwa yuko tu kwenye space. Sasa akija kwetu kupitia Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, maana yake kuna conditions nyingi sana zitapunguzwa, ikiwa ni zile conditions zilizopo kwenye dhamana, zilizopo kwenye turnover, kama ulikuwa una turnover, bank statement na vitu vingine vitapungua. Kwa hiyo napenda kuwapa rai yangu watu wote wanaofanya biashara kujiunga na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania waweze kupata kadi ya CRDB, branded card ya CRDB, ili kero zao kadhaa ziweze kutatuliwa, hasa zile za kibenki kupitia benki ya CRDB. Asante sana.
Tumekuwa na kikao kizuri leo, tumekuwa na mkutano hapa na uongozi wa juu wa CRDB benki na sisi viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, uongozi wa juu, bodi ya uongozi. Tumekuwa na kikao chetu hapa na tumejadili changamoto nyingi na tumeweka ni mwanzo wa kuweka makubaliano. Tulikuwa na majadiliano muda mrefu ya kuweka ushirikiano. Sasa leo ndio tumekuja kusili huo ushirikiano na changamoto zetu sisi kama wafanyabiashara kama kundi zimepatiwa ufumbuzi. Kwa sababu kwanza kitu ambacho walikuwa wanalalamikia wafanyabiashara ni kuhusu collateral, dhamana. Kwa hiyo tumekubaliana kwa wale ambao watapitia kwetu kwenye Jumuiya ya Wafanyabiashara, wale ambao watakuwa na vitambulisho vyetu ambavyo vitaanza kutoka karibuni, ambavyo vinajumuisha taarifa za kwetu kama jumuiya na benki. Tunaunganisha vitambulisho vyetu vya jumuiya na kadi za benki vinaunganishwa pamoja. Kwa wale ambao watakuwa na vitambulisho vile, ina maana kutakuwa na masharti nafuu ya uwekaji wa collateral, lakini pia kuna muda tutakubaliana kwamba mtu ambaye yuko kwenye jumuiya yetu anatakiwa apate mkopo kwa siku kadhaa. Kama hivi tumeanzia ni siku 20. Kwa mtu ambaye yuko kwenye jumuiya yetu akiomba mkopo ametimiza vitu vyote, ikizidi siku 20 hajapata mkopo, basi tukipata taarifa tunajulisha uongozi wa CRDB makao makuu kwamba hapo kuna changamoto na itachukuliwa hatua kwa haraka. Lakini zipo zingine pia za upatikanaji wa dola kwa wale ambao watakuwa wanachama wetu, watakuwa na dirisha maalum la upatikanaji wa dola kwa inapotokea kwamba ana haja ya kupata dola. Kwa changamoto zote ambazo tunakutana nazo wafanyabiashara walituambia tuzilete, tumezileta na kila moja tumewatafutia majawabu. Lakini sasa watawatambuaje? Ndio tumeanzisha utaratibu ambao kutakuwa na kadi sasa za kati ambazo zitakuwa na taarifa za benki na taarifa za wanachama wetu.
Sasa neno lako ni lipi kwa wafanyabiashara, kwa sababu huenda mambo yanakwenda afu mwisho wa siku hayakamiliki. Kwa hiyo unawahakikishia vipi sasa wafanyabiashara?
Wafanyabiashara wao ni kwamba kuunga mkono, kwa sababu jambo lolote linapoanzishwa liungwe mkono. Kwa hiyo kama watajitokeza kwa wingi ambao watajitokeza kutumia hizo huduma, na sisi kama viongozi wao tupo, tutasimamia kwa sawa sawa. Na kwa kweli kwa sababu tuna uhusiano moja kwa moja kutoka kwenye, kama hapa tumekuja tunatangaza makubaliano hayo, mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania na mwenyewe mkurugenzi mkuu wa CRDB Tanzania. Kwa hiyo jambo likifika kwangu ina maana halitapita chini, linakuja moja kwa moja kwa mkurugenzi. Kwa hiyo lazima litatatuliwa kwa haraka. Na kama alikutatuliwa basi alitatuliki hata kwa njia gani.
Asante, majina yako tafadhali.
Hamisi Livembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania.
Asante.
Asante.
Kwanza labda niseme nianze kuwashukuru sana viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara kwa kutenga muda wao kuja kukutana na sisi leo hii. Jambo kubwa ambalo tumeliongea nao ni katika kuangalia changamoto zipi wanazipata katika kupata huduma za kifedha na masuala mbalimbali ya ushauri. Ninachofurahia ni kwamba tunaingia kwenye mahusiano ya pamoja ya kutatua changamoto ambazo wamekuwa wanapitia katika kupata huduma mbalimbali. Muungano huu ambao unaanza utaleta tija kwa wafanyabiashara wote nchini, kwa sababu wataweza kupata huduma ambazo ni specific, ambazo zinaainisha changamoto na majibu yake, na huduma watakazozipata zitakuwa ndani ya taratibu ambazo tumekubaliana. Hawatapata huduma za jumla, wanapata huduma ambazo zinalenga kutatua mahitaji yao, lakini vile watazipata kwa haraka na watakuwa na mahusiano ambao kila siku wapo kutatua tatizo lao. Na jambo lingine, benki yetu ya CRDB ni mdau katika kutoa ushauri.
Unapokuwa mfanyabiashara lazima ukue, lakini utakuwa tu endapo unaelezwa viashiria vya changamoto. Kwa moja ya makubaliano ni kujaribu kuelezea ni jinsi gani nitaendelea kuwapa uwezo wa kusema biashara zao, kuwapa utaalamu, lakini kuwapa ushauri sahihi wa kuendesha biashara zao vizuri, kuweka hesabu zao vizuri na kulipa walipa kodi wazuri nchini. Na hili ndio jambo la msingi la kukuza uchumi wa nchi yetu. Tuna imani mahusiano ambayo tunaingia na jumuiya ya wafanyabiashara nchini yataleta mabadiliko makubwa sana ya utoaji huduma, lakini yataleta mabadiliko makubwa sana kwao kwa kupata huduma zao nje na ndani ya nchi. Kama unafahamu, CRDB na wadau wengi nje ya nchi, lakini tunatarajia katika mahusiano haya watafaidi zaidi huduma zetu na sisi tutafaidi zaidi biashara zao, na ni muunganiko ambao unaleta tija katika pande zote mbili. Ninachojivunia ni kwamba viongozi na ambao ni wasimamizi wameeleza kwa kina changamoto za wafanyabiashara ambao ni wanachama wao, na sisi kama benki ya CRDB tumetoa ahadi ya kuzitatua kwa pamoja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.